E bana, kutoka kusini mwa Tanzania mpaka katikati ya jiji la Dar es Salaam, hapa ni gerezani, na kuna ndugu yangu Hasani ambaye yeye ameamua kuichagua Young Africans na kusaliti timu yake ya ukanda ule wa kusini kwa maana ya Namungo. Yeye ni mwana Young Africans, lakini tuna Feruzi hapa. Huyu sio yule aliyokuwa akichanganya mademu na kuwasahau majina, ila huyu ni Feruzi ambaye ni shabiki wa Simba Sports. E bana, nianze na Makonde, mwana Yanga kindakindaki. Kwanza mambo vipi?
Mambo safi.
Cha nyumbani kinapanda?
Cha nyumbani kama kawaida.
Asubuhi kama hivi unawasalimiaje?
Habari jauliamba.
Habari ja?
Jauliamba.
E bana, Young Africans leo wana kibarua dhidi ya Ihefu, na wao wanasema kwamba ni mechi ya kisasi. Walivuruga unbeaten ya 49 ya Young Africans pale Highland Estate, kikosi kikiwa na mwalimu Nasreddine Nabi bin Mohamed. Unadhani leo ni mechi ya kisasi ambayo inastahili kulipwa na Young Africans au kisasi walishakilipa kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Hii sio mechi ya kisasi, ila Yanga inaenda kushinda kwa sababu kwa ligi yetu ya Tanzania Yanga ndio timu yenye uwezo mkubwa, na kila timu ambayo tunacheza nayo hatulipi kisasi, ila tunaenda kushinda.
Katika kila timu mnaocheza nayo kisasi hakuna.
Kisasi hakuna, ila tunaenda kushinda kwa sababu tuna wachezaji wazuri kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Tuna wachezaji vijana, tuna kocha mzuri ambao huyu kocha tuliokuwa naye anatumia mifumo ya Ulaya, sio mifumo ya Afrika.
Huyu Gamondi
Gamondi anatumia mifumo ya Ulaya kwa sababu mifumo ya Ulaya hakuna mchezaji anatembea. Kwa mfano ukiangalia Yanga, wachezaji wote wanakimbia kama unavyoona Liverpool pale Uingereza. Wanakimbia wachezaji wote, hakuna mchezaji anayotembea. Ndio maana timu nyingi za hapa Tanzania tunawafunga goli nyingi kwa sababu timu yetu sisi inacheza mpira ule wa Ulaya.
unamsikia bwana Hasani Feruzi, yeye anasema kwamba Yanga ndiyo timu bora kwa hivi sasa na kila timu wanayokutana nayo wanatafuta alama tatu, wala si kulipa kisasi. Kweli Yanga ndiyo timu yenye kikosi bora kwa hivi sasa?
Ni sahihi kabisa, wala sio uongo.
Halina kupepesa macho hili.
Mimi sihitaji kumnani kupaka mafuta. Simba ndo, Yanga ndo timu bora kwa sasa hivi Tanzania hii.
Sababu tatu zinazokufanya uunge hoja ya ndugu yangu Hasani Makonde.
Viongozi bora, wachezaji bora, mashabiki bora.
E bana, Simba wao wana nini cha kujivunia?
Simba hawana chochote cha kujivunia, ila wajitahidi tu wapate nafasi ya pili au ya tatu, kwa sababu ligi yetu jinsi ilivyo, hii ligi mshaisha. Kwa mtu muelewa mpira, ligi mshaisha, kwa sababu Yanga sasa hivi anaongoza pointi 7 na leo tunashinda, sio kama tushindi. Ina maana tutamwacha pointi 10. Kwa sababu leo kushinda kwa Yanga kama kifo kwa binadamu
Ni lazima
ni lazima, sababu kifo ni lazima. Na leo Yanga kushinda ni lazima, sababu hiki kama kifo
yoyote lazima kimkute.
yote lazima kimkute.
E bana, kwenye gazeti nililolisoma la Uhuru ukweli daima lenyewe linasema kwamba Matola anakiri kwamba Simba ina kazi kubwa. Ningependa kukuuliza hili kama kocha msaidizi ameweka hadharani na amekiri wazi kwamba Simba ina kazi kubwa, ni kazi ipi ambayo unadhani au unaifikiria mwalimu anaweza akawa anaiwaza kwenye kichwa chake?
Unajua, nakwambia kitu kimoja blaza, mpira ni mchezo wa wazi. Matola amekaa pale Simba muda mrefu sana, sawa, anaijua Simba na sisi wenyewe tumekuwa mashabiki mpaka mimi unajua sasa hivi nakimbilia kwenye miaka 40 ujue, nikiwa mshabiki wa Simba. Matola anazungumza akiwa na maana, ila kuna watu wengine wanajifanya wewe tu kwamba hawaelewi. Pale sasa hivi sisi tuna wachezaji wote mizigo mizigo, tumebakia na kucheza na historia tu. Sasa hivi ukimuuliza mashabiki wote wa Simba, ukimwambia Shabalala ukabombe kachoka, na kwambia wewe misimu mitano nyuma umemwona alivyokuwa anafanya kazi. Sasa hatuwezi kutembea kwa historia.
Historia haichezi.
Haiwezi kucheza mpira. Kweli nyuma alikuwa mzuri, kwa sasa hivi sio mzuri. Yaani sasa na mko umemuoa alikuwa anakufurahisha, lakini sasa hivi anadanga. Sio la vizuri. Sasa kwamba endelee kufurahi tu kwa sababu kwamba tu nyuma alikuwa anakufurahisha, haiwezekani. Endelea kwamba upige chini, uchukue mwingine uweke ili kusudi uendelee kuwa na furaha.
Hata sisi wana Simba tumebaki na historia za nyuma, tunalishwa tu historia za nyuma. Oh, yule alikuwa mzuri nyuma, alikuwa mzuri nyuma. Kuna watu wamekuja kina huko wameondoka. Brother, hili kusudi sisi tuweze kupambana na Yanga. Nataka na ndio maana Matola anakuambia kwamba tuna kazi kubwa. Hii kazi kubwa sio kumfundisha tena Chama wala Saido. Saido sasa hivi anakimbia miaka 50. Unamfundisha kitu gani?
Anakuzidi wewe umri.
Nakwambia anakimbia miaka 50, unamfundisha kitu gani yule? Katoka ukishazunguka kote huko, amekuja hapa Tanzania kuja kumaliza mpira wake, utamfundisha kitu gani? Kwa hiyo anasema tuna kazi kubwa, maana yake anatuma ujumbe kwenye viongozi na mashabiki, endeni mkadhani, mkashawishi kule, muingize nguvu zenu kama wanavyoingiza watu wengine, ili mwakani tupate kikosi kilichokuwa zake bora, sio haya makapekape ambayo tunabakia kila mwaka tuna kazi ya kuwasifu, mwisho tuko tunapoteza ubingwa. Leo kuna mmoja nimemsikiliza hapa anasema yeye ni mtu wa mpira. Anasema kwamba bado ubingwa uko wazi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja blaza, nakariri sana sura yangu.
Feruzi
Ubingwa tayari umeshaondoka, haupo. Hivi nataka nikuulize swali. Kati ya Simba na Yanga kwa sasa hivi, ukiangalia ni nani ambao anahisi katika ligi inavyoendelea anaweza kadondosha point? Wewe Yanga unamwona kuna sehemu anaweza kadondosha point?
linafikirisha.
Simba.
Kaisha dondosha tayari.
Na sio kudondosha, bado ataendelea kudondosha.
Aishi kwa prison.
Wewe si mimi si nipo pata mechi ya juzi ambayo tumetoka kuangalia pale, umeona wakikaza kidogo watoto tunapotea. Alafu baadaye watoto wanafanya nini? Wanapoza. Wakipoza kidogo ndo Simba inaonekana. Wale kosi wakikaza kidogo wana Simba inaanza kupotea tena. Maana yake kwamba na sasa hivi makocha wengi wameshajua Simba kwamba wachezaji wengi ni mazee na hayana fitness. Ukiakazia kwa nguvu tu hivi basi anapotea yote yale yaoni. Sasa wanabaki na kikosi chote cha nini hicho, lakini watu kusema ukweli watu hawataki kwa sababu nini? Watu wana mahaba na wachezaji wao. Yaani watu wanabaki kuwa na mahaba, yule Chama hatari, yule Chama blaza watu kimpeleka Yanga anakwenda kukaa mkeka. Kila siku mimi nakaza kuambia watu hapa.
Kwenye mechi dhidi kwa nini? Kwa nini tuanze kwa nini?
Sio vizuri. Wajua sasa hivi kuna watu wanamfanisha Pacome na Chama.
Na Chama. Ndiko.
Ni kweli sawa, wanasema kwamba Chama anajua sana mpira. Lakini nataka nikuulize zangu swali. Chama na Pacome ambao umeshawahi kuwashuhudia katika mechi ngumu, nani ambaye ana perform?
Jamani, Chama na Pacome kwenye mechi ngumu, nani anaye perform? Tusaidieni hapa. Tusaidieni. Nani mzee wangu? Jibu moja tu.
Pacome.
Mzee kamaliza.
Wewe unafikiri kwa nini Pacome ana perform sana? Kwa sababu yule pale ana energy. Yule sasa hivi ukimpeleka pale Yanga, kwa sababu yule Simba ni wachezaji ambao wanacheza taratibu taratibu, space space. Na ndio maana tulivyomtoa tukampeleka kule Morocco, sababu kule kuna watu wa hivi. Kashindwa karudi hapa hapa. Si unaona vizuri sijui. Yaani sasa hivi inavyoonekana tunatakiwa tutafuta wachezaji ambao wanakimbia. Si unajua vizuri, yaani wao wanakimbia kwa nguvu. Yaani kama na mmoja ukikutana yeye, ukikuta mtu anagonga. Juzi tumemuona Chama. Si ndio Chama tunamsifia? Na Pizzo nimemwona kila akishika mpira watu wamefika wachukua mpira wao. Kuna mtu alimpiga tobo pale. Maana Chama anataka space. Lakini Pacome hata kama mechi ngumu mnagongana, yuko tayari anakuja mnagongana hivi. Mnakwenda na anakupa matokeo. Chama mechi ikishakuwa zake ngumu hakupi matokeo. Chama anataka mechi ambayo apokee mpira akiwa peke yake, afanye zake hivyo, alichungulia goli, ni mtu hatari. Sasa hivi blaza, mpira wote unaupata wapi?
Mpira wa space kidogo ni mtihani.
Ndo tumebakia na mengine tukutana nao kwa mfano kama hata Singida unaizungumzia ya kesho, si kesho kutwa. Ile tutaifunga kwa sababu sasa hivi ile tayari ishabomoka na hata ieleweke eleweki sasa hivi. Lakini pale kuna mechi watu wanazipigia hesabu, hata EF yenyewe ambayo tunakuja kukutana nao ambayo sasa hivi ndo nani ile. Tukija kukutana, mimi nakupa hizo mechi zote za kudondosha point. Tukutana na EF.
Ya kwanza,
Please, huyu nani huyu? Huyu Azam.
ya pili, ya tatu.
Yanga mwenyewe. Umeona? Hizo mechi nakupa. Na hata na Mungu pia bado na mashaka.
Bana, unakubali ufungwe na mtani mara mbili mfululizo?
Sasa blaza, kama utakuona wachezaji unafanyaje?
Kuna muda timu inaweza ikawa chepe chepe, lakini wakikutana wale watu wanakaa.
Blaza, ilikuwa historia ya zamani. Sasa hivi engineer amekuja hapa anataka ushindani.
Weka tuweke.